Tunaamka asubuhi, kuna anayejua ameamka kwa sababu gani? Lakini ni kama muujiza, umelala umeamka asubuhi, unajikuta umeshaamka na mambo yanaenda. Wengine wanamshukuru Mungu, wengine wanajua time zao, wengine wanakunywa chai, wengine wanaanza kula hata ugali, lakini yote ni maisha. So sometime inabidi uwe mpole, uanze kufikiria ni kwa nini nimeamka asubuhi, kwa nini nimepata nafasi nyingine ya kuamka asubuhi. Ndipo unapopata jibu kwamba Mungu anakupenda. Sasa kama Mungu anakupenda au Mungu ananipenda mimi, na maana sipaswi kukata tamaa. Haijalishi maisha yangu magumu kiasi gani, najua kesho nitapata. Haijalishi watu wanasema nini, najua kesho tu nitapata. Nitatunza ndugu zangu, wadogo zangu, wazazi wangu. Ni wengine washafiwa na wazazi wao, wameachiwa tu familia. Utawatunza, usijali, usiogope, usichekwe. Alafu pia kuna ambao wanaogopa, wanaona aibu kwa kazi wanazofanya. Usione aibu unapokuwa kwenye utafutaji, kwa sababu hakuna anayekulisha, anayekuvisha, ni wewe mwenyewe unajua maisha yako. Ipo siku utapata. Wale waliokuwa wanakucheka wataanza kukufuata na kukuomba msaada. Haimaanishi watupe, wewe wasaidie, wala usiwakumbushe, kwa sababu anayejua kesho ni Mungu wala sio mwanadamu. Leo unajidharau, unajitukana, unajiona unavaa ndala moja. Kuna wengine wanavaa nguo ambazo zimetoka Ulaya, Marekani, lakini wewe unavaa masurumbwete. Nikwambie tu kwamba usikate tamaa, kwa sababu mavazi sio ngozi ya mtu. Na tajiri mzuri ni yule anayekumbuka alipotoka, kwa sababu kesho ya mtu anayejua ni Mungu. Kila mtu ana matatizo yake hapa duniani, kwa hiyo usijicheke wala usijishangae. Kwa cha kufanya, mshukuru Mungu, mwambie kwamba kesho nami nitapata, nitatafuta. Usipangiwe maisha. Usiangalie mwingine anakula nini au unakula nini. Kula unachopata. Kuna muda utakula unachotaka, lakini sasa hivi kula unachopata ili uweze kusave kwa ajili ya kesho. Bro, usikate tamaa, kwa sababu anayetoa sio mwanadamu. Usikate tamaa bro. Usichoke kuamka, pambana, komaa. Wewe ni mwanaume. Au ukiwa wewe ni mdada, sister, usikate tamaa. Kuuza mwili sio issue. Watakutumia, watakuchoka, thamani yako itaisha. Mwisho wa siku mume anakuja kukuoa, atakuona huna maana kwa sababu unakuwa umeshachacha. Jitunze, pambana, uwe superwoman. Siku moja nawe usimame, usimulie watu jinsi ulipokuwa unapambana na ulipotoka. Unaweza ukapuuzia ninachokwambia, lakini naongea kwa sababu nakupenda.